If I have wronged you, I will reform. Inachezea Radio Jambo, taking you back in time. I think this is from their very first album, Lazizi Sauti Sol. Blue Uniform. Karibu sana kwenye kipindi na Furahi kwa pamoja. Tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba naibu wa rais One William Ruto anasema kwamba iwapo atachaguliwa kama rais atahakikisha kwamba kupiga simu na kupata internet inakuwa ni bure kabisa. Faustine, unasikia hiyo maneno? Eh, uko upande gani wewe? Eh?
Penye niko tu.
Utakia story.
Ai.
Anasema iwapo leo atateuliwa kuwa rais, kupiga simu itakuwa ni bure. Sawa, eh?
Eh?
Internet pia itakuwa ni free.
Ndiye atakuwa amesaidia mayouth pale hivi, lakini sasa unajua tu.
But nikuulize, is that our biggest problem as Kenyans?
Yes, at the moment, yeah. At the moment, yes, but kuna vitu mingi sana sasa ukiangalia uchumi vile iko, you'll get that vitu zimepanda sana, so internet is not the solution, yeah.
Mimi sasa hivi ukiniuliza nafikiria shida kubwa sana ya vijana ni ajira.
Yeah, ajira,
Ukimpatia kijana ajira unampatia matumaini maishani. Umeelewa eh?
exactly, yeah.
Umeelewa eh? So ajira, cost of living.
Cost of living is too high right now living in Nairobi
Yeah. Hayo ndio vitu ama vitu yani wananchi sasa hivi tunalilia.
kabisa.
Tunasema tupunguzieni tu jamani gharama ya maisha.
Nimeona kasa hiyo wamepunguza unga na shilingi 2.
Tubo only. And there's nothing, absolutely nothing you will do.
Exactly, yeah.
Tuna chakula ugali, si ndio?
Kawaida Wakenya wajua, si tumezoea kudanganywa. Sasa hii watakuambia kutakuwa na free internet, free education. After wamechaguliwa hivyo,
Kwisha.
Me protect you. And I go try not to offend you. For you, I turn to commando. I no be top ready.
So kipindi hiki katika Ilikuaje niko naye Faustine. Faustine, nikikuzungumzia kidogo, nilikuwa nimeambia wasikilizaji kwamba ulipoteza mke wako.
ndio.
Ilikuwaje?
It's now like 2 years, yeah. Miaka 2 karibu inafikia. So tulipata road accident back then, ilikuwa 2020 August 15th. Yeah, unfortunately got a tragic road accident hapo opposite Kenyatta University, yeah, Thika Road.
Wapi?
So my late wife akapass on the spot, then nikaachwa na mtoto. Si mi na mtoto tulikuwa kwa gari sisi wote, yeah? So tulipata ajali.
Ilikuwa ni personal kama ilikuwa nani alikuwa anaendesha?
Yeah, ilikuwa personal car. Mimi ndo nilikuwa naendesha gari.
Okay.
So mtoto naye alikuwa amelala saa hizo. Tulikuwa tumetoka photoshoot. Mwanzo mwanzo tulikuwa na photoshoot ya familia, like mimi na yeye na mtoto. Then baadaye kulikuwa na kazi nilikuwa naenda kufanya side za Juja Farm. Sijui kuwa unaitambua, iko huko side za Juja. So kutoka kule tulikuwa tunarejea nyumbani because that time kulikuwa na mambo ya curfew ndio ilikuwa imeanza kabisa. Yeah, ilikuwa August hapo hivi. Yeah. So ile kwa ile pilika pilika kurudi nyumbani, hapo ndo tulipata ajali kwa barabara.
Mligongana na gari gani?
So accident ilikuwa imehappen already kwa barabara, yeah.
Okay.
Yeah, so hakukuwa na any hazards mbele kuonyesha ama any sign like kuna mtu amepata ajali ama kuna gari zimesimama kwa barabara ama nini. And the same same day pia hiyo barabara ya Thika Road walikuwa wametarmac, like walikuwa wamerecarpet, inaitwanga recarpeting ya barabara. So hiyo time vile si tunapanda, like tunatoka side ya inaitwa bypass, ukikuja ukipanda hapo KU ni mlima kidogo, then ukiteremka ndio utaweza kuona mbele. So kwa hiyo footbridge ya Kenyatta University tu just like 80 meters, 80 meters to 100 meters ndio kulikuwa na gari ya kwanza. So mi kwa akili yangu iko, ile gari nikaa imesimama, nikaa inaenda, but then there is no lights, like gari yenyewe hayo like aonyeshe haina brake, zile brake light.
Na ni usiku?
Yeah, usiku ilikuwa around kitu saa 2 hapo hivi, yeah. So haina brake lights ama lights tu za kawaida kuwaka. Then ilikuwa nyeupe, I remember though ilikuwa mzee ya kwanza hiyo. So the moment nilijaribu ku apply brakes, like to slow down, that is now when gari ilianza kusave kwa barabara, yeah? Because hizo chippings zilikuwa zimetoka kwa ile lane ya mwisho kabisa, Akakuja huko. So my only option was kwenda lane 2 ama lane 3, yeah? So kuingia hapo hiyo lane ya katikati, this kulikuwa na gari ingine tena mbele yangu yenye sasa sikuwa najua pia, unaona. So that is actually from there I can't remember much. The only thing I can remember, no, I was not overspeeding.
Were you overspeeding?
Juu gari hata tukienda kuangalia kwa polisi baadaye, unajua once umepata umegongana na mtu, hiyo speedometer huachia ile place, ile speed ulikuwa, and my car ilikuwa 30, unaona, it was at 30. So the impact, kulikuwa na lori nyuma yangu bado, this huko nyuma yangu, and then pia mbele yangu kuna stagnant car pia nayo imeniangalia. Ilikuwa Toyota, guess ilikuwa Fielder ama Wish.
So uligongwa na nyuma
So tuligongwa na sideways, hiyo Fielder hiyo.
na gari gani? Okay.
Yeah, sijui ilikuwa Fielder ama ni Wish, but ilikuwa Toyota Corolla tu hivi, but ilikuwa Fielder, I guess ilikuwa Fielder ama Wish hapo hivi. So hii ndio iligonga the side ya passenger side whereby the late alikuwa amekalia. So penye alikuwa amekalia, mi nilijipata kama niko kwa hizi rails juu gari haikuwa inasimama saa hizo sasa. So nikaingia kwa rails. Sasa mi nikashindwa, nilikuwa nimekaa na watu kwa gari, mlango iko open, mlango hata sikuwa naiona, like mlango ilikuwa, unajua sasa ilikuwa imekunjika kabisa, like hiyo side yake. So that is when mi kurudi kutoka kwa gari hivyo, kwanza kuangalia watu nilikuwa nao kwa gari wako wapi. So kitu nilikuwa naenda kutafuta ilikuwa Malkia sasa saa hizo ndo nikaenda kumtafuta, nikampata pale amelala kwa barabara.
Mtoto.
Bado hata mtoto sijamuona penye ako.
Okay.
So the only person nilikuwa naangalia ni Milka ako wapi. So nikakuja nikamuona pale, nikaanza, hakukuwa na mtu wa kusaidia kwa barabara that time, yeah? Because hata wale wana yeah, ilikuwa saa 2, ilikuwa na saa 2 inaelekea saa 2:30 hivi ya usiku, ya.
Ilikuwa saa ngapi? Saa 2 usiku?
So hapo hapo hivi kidogo kuna, unajua iko hiyo kuna estate fulani iko hapo imekuwa gated the opposite side of Kenyatta University. So kuna watchmans fulani pia walikuwa wametokea toka huko kidogo. Then pia hao wenye magari wenye walikuwa wamepata accident kwa barabara the same same time pia jua wako kwa barabara au walikuwa wametoka kwa barabara wamekuja this other side, unaona, wamevuka kwa hizi marails wako huku nje ya barabara, ya. So wakakuja hapo kidogo, but then there was no help because watu wa other watu wengine wa magari walikuwa wanapita tu wanapiga picha kidogo, kila anachukua video akiishia, mtu anakuja anachukua video anaishia. So just nyuma kidogo penye nilikuwa nimepita ndio nifikie Milka, ndio Talisha pia alikuwa amelala hapo pia yeye. So they were both wako kwa barabara, ya. And I remember that day the road was, yeah.
Barabara kwa lami.
Ukiangalia Talisha sahii alama zake, ukiangalia kwa kichwa hiyo, ukiona any marks ziko kwa kichwa yake ama nini, hiyo ni ile kwa lami ile vile aligwaruzika chini. Yeah, so that is what happened.
Na alikuwa na umri gani kipindi hicho?
Alikuwa 2 years saa hiyo.
Okay.
Yeah, alikuwa 2 years and yeah, alikuwa 2 years that time with some months hivi, because it was August, yeah. Yeah, alizaliwa December 29th. Yeah, so that is what happened, and yeah, a lot happened on that road the same same day. But then ilikuwa hivyo, then daktari hawakukuwa on the scene. Kuna ambulance ilikuja tu moja, but then it could not help, wakatuacha hapo. I remember wakasema Talisha na mama yake wanafaa kupelekwa mochari wote wawili. So I was like, me, the first thing after the accident, after nimepata Milka hapo chini, I saw like the world was too dark. Yani ushaelewa vitu unadhani ni dream, si dream, yani like ka dunia imesimama kwako, unaona, eh? It's like sasa ni wewe tu na like unashindwa sasa utafanya aje, unaona, eh? So that was I was so confused that time, yeah. But then ili happen hivyo, baadaye polisi wakakuja. I remember accident ili happen hapo, watu gari kama tisa zilikuja zikapata accident hapo. Gari zote zilipelekwa pale kwa askari police station. Kwa wale watu walikuwa hapo, hadi mwenye alikuja kuturescue, kuna kijana alikuwa anaitwa Maina, alikuwa amekuja kurescue mtu mwenye amepata accident kwa barabara, but mine was too bad, so akaamua tu mimi akuja rescue mimi, though yes, na tulisaidiana pale, tukabeba mwili ya Milka the late na Talisha tukaeka pale kwa kipita Thika Road hapo side ya kutoka Kawaskara hadi KU hapo katikati kuna waneka zinaitwa aje, hizo maua.
So tukaweka hapo katikati hizo maua, because gari zingine zingetoka nyuma, you could not see because barabara haikuwa na lights hizo siku. So gari ikitokea nyuma inaweza wapitia juu. So that is what we did, and the police came. More accident was still happening. I was just crying on the road. Kenha wamekuja kidogo pale kuniangalia tu the left. Actually, there was a police officer in the Kenha car who was a friend of mine, yeah? Na nilikuwa nishampiga picha, like hata iko imekaa like 2 weeks. The guy could not help even just unajua hatukuwa na simu saa hiyo. Simu yangu imecrash, cameras zote zimecrash, kila kitu. So even the phone call ya kupigia tu brother yangu, the only person I called juu najua namba yake ni my brother, anaitwa Ridon, yeah? So I called my brother nikamwambia, "Hey bro, huku Milka yuko na pia mimi sijui maybe ukinipata ni bahati ya Mungu kabisa, yeah? Because my world was shattered kabisa.
Yeah.
Yani just in a split of a second, yeah? Right now Milka alikuwa ananiimbia ngoma sahi. The whole day Milka was singing, yeah, in the car, yeah? Like na yani vitu signs zilikuwa mingi sana during that week, but then this specific day was, yeah, eh?
Sense gani nani Faustine? Sense gani?
Yani like kuna signs, like kuna vitu zilikuwa zina happen. Unajua kitu ki happen baadaye ndo unaanza kurudi nyuma, unasema, "Ai, mbona kitu fulani alikuwa anafanya hivi? Mbona akakuja akafanya kitu kama hii? Mbona kuna siku tulikuwa tunaongelea kitu kama hii?" Unaona? So there were a lot of things, like that day she was super happy, unaona? Yani the mood was different, and tulikuwa tunaenda home, same same thing. Huu ni dem mwenye alikuwa hawezi lala kaa hajakula. Hiyo siku namwambia, "Ah babe, wewe tuende tu home," unaona, eh? So
Ni kama mpiga video hapa hivi. Fadhali amke saa 7 akaange githeri. Haizi lala hivyo.
yeah, so ilikuwa hivyo.
Yeah.
And yeah, tukampeleka pale kwa mochari hapo Kenyatta University. Yeah, hiyo morgue ya KU, wachana na ya hospitali.
Yeah.
Then yeah, that is what happened. Na hivyo ndo tukafanya mpango ya matanga. Talisha yeye sahii amepelekwa. Actually baadaye ndo Talisha akasema, "Ai, the guy mwenye alikuwa amenisaidia kufanya nini pia akaniambia Talisha ni kama yeye ana breathe." So kuna passerby mwenye alikuwa kwa Uber ndo alimchukua akampeleka hospitali fulani hapo KU.
So huo uko wapi?
I mean, sasa mi nimebaki kwa scene, mi niko tu na Milka hapo.
Na mtu amekuja akachukua mtoto wako akampeleka.
Like mi nilisema tu, wazee, kama kuna mtu anaweza kuwa maisha huyu mtu hii, wache wampeleke hosi juu hata mi sikuwa najua nampeleka wapi, eh? What I did, nilipatana namba ya brother yangu huyu mwenye ako Western sasa, huyu Ridon, yeah? Huyu ndo nilipatana namba yake, wakaongea naye. So mi nikaambia tu Ridon, in case utafika Nairobi kama mi niko ni sawa, but tunaenda KU as for now, tunapeleka Milka KU. So it was so bad whereby the same same mortuary where I used to go for practicals zetu. Unajua mi nimesomea KU pia. Niligraduate huko 2020.
Kama daktari.
Hii nilikuwa nafanya health records and information management.
Okay.
So we used to study pathology, anatomy. Sometimes we used to go for those labs, hizo vitu kuangalia angalia vitu huko, kufundishwa kidogo, eh. So the same same mortuary whereby tulikuwa nafanya hizo vitu zote, ndio nilichukua Milka nikampeleka huko. And yeah, since then kaenda home tukamzika kwetu ni Butere kwa Paranya huko, yeah. So huko ndio home, tukafanya matanga, nikakaakaa kidogo because there's nobody to take care of baby Talisha tukuku huku Nairobi. I had to come back kwa ICU because Talisha alikuwa ICU for like 23 days, yeah.
What?
Yeah, so for 23 days, then mtoto milestone zake zilipotea, like hukuwa na mtoto like kama amefika kama 10, milestone zake zimesonga kabisa, akarudi zero because ulimi yake ilikuwa imekatika, so ilikuwa imeshikiliwa kidogo kichwa. Alikuwa in coma, like alikuwa in coma for like 2 days, then akaanza kuregain kidogo, like sasa huyu, because anytime alikuwa anaamka anaanza tu kulia because of the pain, yeah? The brain ilikuwa imeswell kidogo. And yeah, it was too bad. Usually anytime nilikuwa naenda huko, nilikuwa naenda na rafiki yangu anaitwa Robert, yeah? We used to go there. Mimi nilikuwa naingia kule, nilikuwa napiga tu nduru tu, like hadi wananitoa kwa ICU juu alikuwa bed zilikuwa kidogo sana pale, watoto walikuwa wengi, lakini penye Talisha alikuwa at least hakukuwa na watu wengi sana. So the only person mwenye alikuwa anaruhusiwa kuingia huko alikuwa mimi, babake, because kaa kuna mtu yoyote angekuwa anaingia huko, walikuwa nakata because COVID ilikuwa iko juu sana, yeah.
Kulikuwa na COVID, yeah. Yeah.
So that what ili happen, ikakuwa hivyo, akakaa huko like 2 months hivi, akatoka, tukaanza kumfanyia therapies.
On and off juu unajua therapy ni expensive sana, eh? Watu wajaijua it's very expensive, so he has been going for therapies until right now penye tuko.
Sana.
Tunashukuru Mungu kabisa juu story refu, lakini above all Mungu, ni Mungu tu. Mi nasema ni Mungu because penye amenitoa ni mbali, penye ametoa mtoi. Ukiangalia Talisha vile alikuwa ICU na sahii, I'm glad hata kalijoin shule, kanaendelea poa sahii, sahii ako 4 years.
Kana miaka ngapi? Okay.
Yeah, so I just thank God because I sent angels on the way. People came in na wakalipia mtoi therapy, wengine wanamlipia bills za oko hosi before atoke, walimlipia bills, bla bla bla, vitu kama hizo, unaona. So me, I just thank God for that.
How are you managing yourself? Unajua kushuhudia kitu kama hicho, yani huyu ni mke wako, mama mtoto wako, ndio ameaga na ndio imeisha. Hakuna maneno ya mwisho, yani died on the spot. How you managing?
Yeah, it's too tough, yeah.
Imekuwaje?
Imekuwa tough, imekuwa tough, imekuwa tough kabisa, especially when those relatives wenye wanafaa kwa karibu na yeye, unaona. Mi waambianga wasi hadi huu beshte yangu Robert huwa namwambia in case for wacha shida zikupate ndio utajua rafiki yako ama that close friend or relative you have. Some of them wait for funerals, yeah? Ndio wakuja kusaidia pale kuna matanga, wakuje waonekane pale kidogo, watoe promises, sijui in case sijui uko na shida yote, call me. After hiyo kitu inaishanga tu hivyo, ukipiga simu zingine hazitakuwa zinafika, unaona.
Imeisha.
But as for me, I thank God because kumeka Mungu mbele, at least Mungu kusaidia, unakutananga na watu wengi sana unujai juu utai kutana nao, like, sunaelewa.
Yeah.
So as for me, changamoto zimekuwa mingi, watu wengi walipotea kidogo. Me, I had a lot of friends. Right now you can count the number of friends I have. You can see somebody like Robert, unaweza muona every day. Huyu ni kijana tulikuwa tumesoma naye kuanzia high school until right now, yeah. Imagine being just a friend mwenye uko tu pale, not because you have money to help, you're just there to support somebody emotionally, yeah? Just to be there, at least mtu atafeel poa, unaona, eh? So that is, changamoto ni mingi, but ni hali ya maisha, eh?
Uliona kumshauri mwenyewe? Did you see a therapist ili kuweza kupata usaidizi?
Therapist nimemwona, anaitwa Silas Kirinya na kuanga hapa town, yeah? Used to do some therapy session, but then they were too expensive, yeah. Therapy session moja ilikuwa expensive kidogo, ndo uende like for a month unapata umespend a lot. So at the same time Talisha pia alikuwa anaenda therapy, needs a lot of Talisha need actually after ametoka kwa hospitali alikuwa anataka a lot of care kabisa. So I used to go, but then nikazikatiza kidogo so that Talisha yeye akuwa anaenda therapy zake, because he used to go for six sessions in a week, so anapumzika tu siku moja, tuseme maybe Sunday ama Saturday, yeah. So I had to cut off hizo ni zote ndio at least Talisha akuwa anaenda therapy, tunapata dawa zake, because alikuwa kwa dawa that time, alikuwa anatumia dawa, yeah.
Pole sana.
Asante.
Pole sana. Talisha mwenyewe sasa hivi ana umri wa miaka 4. Of course akiwa na miaka 2 bado hajamtambua mama vizuri, hajajijua.
Yeah.
Kuna kipindi fulani anauliza, "Daddy, wapi mom?"
Kwa sahii hata haizi uliza juu ye umuona, eh? Picha yake iko kwa kuta pale, ukiingia kwa nyumba yangu utapata picha Milka MalkiaFaustine iko hapo. And every time, but the memory yake ilikuwa imepotea kidogo, eh? But then iliregain. The only person alikuwa na recognize hata akiingia kwa hospitali alikuwa mimi, eh? She doesn't remember much about the mom, but she knows. Hata sahii kuna video nilifanya juzi juzi nikaweka kwa YouTube yangu. Ukiingia pale utaona alikuwa anasema kuna picha kwa nyumba, so akiona hii anaona ni mama, baba. Alikuwa anaita mama yake, hakuwa anamuita mama, alikuwa anamuita Milka, eh? So akiona pale Milka, ukimuuliza Milka ako wapi, alienda. So anajua ameenda, like atarudi, but hivyo tu sasa, si unajua kananionanga tu pale kila siku, so ni baba tu.
Oh, yeah.
Yeah, but I don't think I've done enough for her, yeah? I'm still doing like anything to make her like, as feel gap.
Ya mama.
Yeah, as feel gap yote, unaona.
Like sahii ni mtoto, like hata ukiweza mwambia alifanya ni hawezi jua. Hata tunaenda nyumbani ashaiona kaburi, lakini hawezi jua, anaona tu picha mamake pale, lakini hawezi jua ni nini. Yeye anaona tu ni Milka kawaida, anacheka akicheza cheza hapo, unaona, but hawezi jua nini ina happen. Maybe akifika, maybe huko mbele mbele ndo ataanza kujua mama ni kama hayuko kabisa, unaona. But at the moment I'm trying to make her as comfortable as possible.
Okay.
Yeah.
Niko naye Faustine leo akitusimulia story yake jinsi mke wake aliweza kuaga katika ajali ya barabarani. Okay. Na yule ambaye aliwagonga, mliweza kujua ni nani, hali yake, ni mtu alikuwa ni mlevi?
Okay, the accident will happen vile nilisema kulikuwa na chippings kwa barabara kitu ya kwanza, eh? Na hata hao wenye walipata accident kwa barabara the same same day, kama huyu wa Wish, tairi yake hata moja ilikuwa imeng'oka kwa barabara, as in, mi hata kwangu tairi yangu ilitoka kwa gari tena, after the impact nini nini hivyo. So huyu wa Wish, kuna mwenye alikuwa na hii Wish ama sijui ilikuwa Fielder, eh? The tairi ilikuwa imetoka. So vile tulienda police station, nilirudi police station after like some days hivi, ya tumeandika ya kwanza hiyo, najua lazima mwandike nini ndo apelekwe kwa OB, mwandike hizo OB ndo mpelekwe kwa mochari, ya? Then alafu mrudi, ya. So that is what we did. But then later after nimetoka home, matanga nini nini, hizo vitu zote tumefanya. So the police, ule polisi alikuwa pale alikuwa ananielezea, juu mi sikuwahi kutana na yeye hadi wa saa hii sijai kutana na yeye. Alikuwa ananielezea pia huyo alitoka huko, yeye alisikia nikawa kwa hewa, unaona, like gari inazunguka tu, akajipata yeye ameingia kwa rails, akabakia hapo hivyo. So there's no way ye angetoka kwa barabara. So ilikuwa hivyo. So watu wengine wote walikuwa wanatoka huko nyuma, either unagongana ama unagonga, unaona. That is the thing ilikuwa ina happen, because you see chippings zikiwekwa kwa barabara, whatever, like anything wakiweka kwa barabara, mnafaa mkuwa mnafagia, because chippings ni kama rollers. Any ukishika brakes hakuna kitu itashika, gari itakuwa na swerve tu. Like for instance, sahii mnaona vile sijui ni stand bypass ama nini, sahii unaweza pata sahii ulikuwa unatengeneza barabara asubuhi, umepita kawa hajafunga barabara, ukirudi jioni juu umetoka job, unapata usiku umepata wameweka hizo vitu kwa barabara, unaona. So that is one thing that led to the accident again, yeah. So the unajua that's why inakuwa inaitwanga accident, because kuna vitu mingi sana zina happen, unaona. Kuna mtu anaweza kugonga, it's not because alikuwa drunk, because maybe barabara, unaona, eh? Hizo ni zote Yeah, and then also hakukuwa na any road sign at the moment.
Ama the car can just fail. Yeah.
Actually tukipeleka the late kwa mochari ndo walikuwa wanagongelea gongelea hizo vibao kwa barabara za speed, yeah. Alafu kulikuwa na lori ndio ilikuwa wanafagia saa hizo hizo machippings wakiweka kwa lori, yeah. Because hiyo place that day kuangalia, that is August 2020, ungaangalia kwa blogs karibu zote zilikuwa zimecover hiyo story that zilikuwa gari mingi sana zilipata hapa accident, gari mingi kabisa. Actually hata kuna policeman alikuwa amekuja kuangalia hapo karibu pia agongwe the same same place, because ukitokea huko chini kutoka side ya bypass ukipanda kukuja KU, you cannot even see mbele, you cannot. Ni mlima kidogo hadi ufikia kwa footbridge ndio unaweza ona mbele nini ina happen. Na after some few meters, that is 8, and unaweza ona kuna kitu ime happen mbele. But kama kuna any sign ama mtu kuambia msonge kando, ama kuna sign kuna accident ahead, ama kuna mtu kuwa direct mwende place, then there's nothing unaweza fanya. Unaona?
Okay.
Yeah.
Faustine Don leo katika studio una swali lake, nitakupatia fursa ya kuweza kusema naye moja kwa moja. Tutakaporudi hewani tutakuwa tunamuuliza jinsi ambavyo anakuza mtoto wake peke yake. Has it been easy as a single dad? Sawa, eh? Kulea mtoto wa kike, changamoto gani anapitia? Una swali 22494, nambari yangu ya SMS 0204445975. But right now Faustine Don, kipindi hiki katika Ilikuwaje, akitusimulia story jinsi ambavyo mke wake aliaga dunia, mbele yake. Wana mtoto mmoja ana umri wa miaka 4 sasa hivi, lakini wakati huo ama kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 2. Anasema kwamba mtoto aliweza kulazwa ICU kwa siku 23. Is she fine, Faustine? Is she okay?
Yeah, right now she's very very fine. Not very very fine, but at least
What do you mean not very fine? Ni nini kinachomtatiza?
tumekuwa tukifanya therapy, yeah? So therapy imekuwa, unajua hakuwa anatembea ama kuongea after ametoka hospitali, pia kukaa hakuwa anaweza kaa, yeah?
Yeah.
So amekuwa akifanyiwa therapy each and every time.
But then at the moment therapy imemsaidia kidogo. Anakuwa sahii huwa anafanyiwa kitu inaitwa hydrotherapy, yeah?
Ya maji.
So yeah, ya maji. Before walikuwa anafanya neuro rehabilitation whereby nerves zake zote, najua brain nini nini zote ndo walikuwa anajaribu kuzifufua kidogo, unaona, eh? So speech yake hata sahii sahii at least anaweza ongea Kizungu neno moja mbili, mnaweza cheka, anaweza sikia maneno, anaweza fanya vitu yeye mwenyewe, unaona, eh? Kukula anaweza kula peke yake, ya. But then kutembea kidogo, mguu wake wa right iko na shida kidogo, ndio bado anajaribu kurekebisha. Haizi tembea like normally like vile alikuwa anatembea kitambo, ya. Then also pia macho ilikuwa na shida kidogo, zilikuwa sijui inaitwaje hiyo condition, but then after the accident, that is because of the accident, yeah, si it because alizaliwa hivyo. But now moja ilirudi iko sawa, hii ingine bado ndio ijarudi sawa kidogo, ya right side, ya right side bado ijarudi poa kabisa, but she's improving and yeah, I thank God. So she's still on therapy at the moment. Huwa anaenda kila Thursday na Saturday hapo karibu Ngong Road, yeah. So huwa anaenda huko huko na anafanywa therapy na yeah, she's improving.
Okay.
Yep.
Unajua kwa kawaida asilimia kubwa ya wazazi wa kiume huwa ni ngumu sana kulea tena mtoto wa kike.
Yeah.
How are you doing it?
Being raised good, yeah.
Peke yako?
Okay, me I saw my mom raising at least kwetu niko na sister mdogo, ya, anaitwa Dorosila. Actually after tumetoka ICU nini nini, kwa ICU hospitali hata kwa nyumbani enda alikuwa ananisaidia kabisa, ya. So as for me, Talisha alizaliwa kama niko second year actually, yeah. Nilikuwa naingia niko second year actually, ama nikiingia second year hapo. Nilikuwa bado niko shule, yeah, and we have raised Talisha with the mom until 2020 vile aliaga dunia, yeah. So everything yenye Milka alikuwa anafanya mimi ni I used to see, yeah? Used to see, and hata kuna sometimes Milka that time she had a job huko side za Kahawa Wendani, so I was sometimes ningekuwa nakaa na Talisha. Hata sikuwa naenda shule sometimes, nikae tu na mtoto, unaona, eh? Because yeah, ameenda kazi, mimi shule ilikuwa kidogo, sikuwa naenda shule sana. But then that is how tulikuwa tuinteractive na Talisha, so everything was easy to me, yeah? Because yeah, mimi I was raised well with my mom, Madam Trufena. She's a teacher, yeah? So I've seen her handle kids wakuwa nyumbani, and yeah, that is mi huona tu ni vitu kawaida. Unajua mwanaume kuchange diaper inakuwa ngumu, lakini mi nimezoea. Mi kwangu nilikuwa nimezoea, hadi sahii ameacha kutumia, lakini nimezoea kumkulisha. After ametoka ICU it was too hard, yeah, because angekula kama vitu kaa za mtu mkubwa hivi. So kulikuwa na meals tulikuwa tumeandikiwa na daktari, so I used to follow that and yeah, been doing good. And if you follow me, maybe ukiniangalia kwa social media zangu unaona vile mi humfanyia kila kitu. Yeah.
Okay. Nzito kidogo. You know, I'm a parent as well. Eh? Hata nimenyamaza kidogo ni kuangalia. Unashindwa, I mean, unaanzia wapi wakati ambapo mzazi mwenzako anaaga dunia, you know, this child is growing, shuleni unaambiwa draw father mother, you understand?
Yeah.
Yeah.
Challenges ni more, by the way, along the journey.
Yeah, sometimes kuna vitu they just weigh you down, you know, as a man. Sawa, eh?
Yeah.
Yeah, okay.
But then yeah, we have survived kidogo. Challenges ni mob. You see, challenges ni mingi kabisa.
Kama gani? Kama gani, Faustine?
Challenges ni mob. Ushikutana na wazazi wa social media, wazazi social media parents. You have
I know how you need to bring up your child.
your social media. Yeah, you should not wash her that like that.
Eh? Eh.
She's sijui simwachie wanaume. You see, like we mi nimeona vitu mob, yeah. Since then nimeona vitu mob.
Will that make you stop posting videos za mtoto wako kwa social media? Because sometimes, hey.
Yeah. Actually juzi juzi nimeka like for some days sijakuwa TikTok kidogo, yeah, because hey, social media nayo pia iko na maneno yake. We have, you see, social media iko na vitu and people talk a lot, yeah. People talk a lot in any situation. Actually recently kuna mtu alikuja aka create a fake account na jina yangu, kaanza kupost like the previous videos of the late, kika pale. So hizo ni zinafanya emotions zangu zinakuwa sometimes zinakuwa very low, yeah, at some point, because If I'm not the one posting, why are you posting them? Yeah.
Yeah.
Then also when sometimes, sometimes we only show, sometimes wanafanya vitu nafanya ndio kuna mtu mahali ako na mtoto, kuna mzazi mahali ako very single, ni single parent kabisa, kuna mtu mahali ako na shida kabisa.
Yeah.
Imagine mtu akiona tu wewe tu hapo Baba Talisha anafanya hivi, at least huyo mtu anakaa Baba Talisha alisurvive, why not me? Yeah? At least you have that hope that tomorrow itakuwa poa, unaona? At least kama huyu jamaa amekaa na mtoto, huyu mtoto, kuna watu wengine watu hiyo wako home hawezi tembea, hajui ataanzia wapi, ataona penye Talisha anaenda therapy, at least anajua kuna kitu inaitwa therapy, yeah? Anaenda at least hivi ndio msee, hivi ndio.
So you're supposed to give hope.
Yeah, that is what I do.
Okay.
I hope just to inspire somebody, yeah? I really don't know who watches, yeah? But then unaona, mi post too because I really need to give a hope to somebody. At least kaa kuna mtu ataona hii kitu, itakuwa na positive impact kwa maisha yake, unaona. At least you see, hey, hii ndio the way, yeah? Kama huyu boy anafanya hivi na ni boy boy tu hivi, yeah? At least there's something I can learn from him, yeah? As a human being you have to be, unafaa kuwa na, unafaa uishi na purpose, si kuishi tu because kuna shida, kuna shida zingine zinakuja, hazikujangi tu kumaliza, unaona. So you have to stand up and yeah.
Okay.
That's for me, I guess that is my major, challenges ni mingi zingine hatuwezi ongelea because therapies, they've been expensive. Social media unakutana pia na wasichana wanakusumbua kabisa, I can't be them.
Watu wameoffer.
Watu wanapiga debe pale. So wengi.
Can I be the mother? Ushakutana na mmoja ambaye kidogo ameyeyusha roho yako kidogo?
Bado kabisa, but nasema God's time is the best. Kila kitu iko na wakati wake. As for now, imagine I'm handling a lot because at the same time niko na job nafanya, huyu mtu anafaa kukula bills na nini nini. So nikaanza vitu zingine mingi na at least sasa niko na
Lakini una house manager anakusaidia.
kazi sina.
Aha. Really?
Kuna mtu mmoja ubaki, kuna the brother to the late Malkia huko nyumbani, yeah? So kila time si ukuwa na yeye. And then I have this friend of mine here. Sister yangu alikuwa anakuwa kitambo, but then alirudi nyumbani kidogo, Dorosile mdogo. So used na sometimes I have some old friends wenye tulikuwanga nao, kuna wasichana wengine walikuwanga old friends, yeah. So sometimes akikuja pale, kuna mmoja anaitwa Angie hukuja huko pia sometimes kuangalia Talisha yeah.
Huyu Anji ndio sasa. Huyu Anji sasa ndio kuna story hapa. Mahojiano ndio nataka kuanza. Ehe. Tell us more about Angie.
But then yeah, but she's a very good friend since way back 2016, yeah, when even after I met the late Malkia, because we met 2016 kitambo, yeah. So since then hapo hivi, yeah, amekuwa rafiki wa karibu kidogo, but then on and off juu ya kazi. So sometimes hukuja kidogo, sometimes ako off, yeah. But then it has been some time, like 1 month. I guess the last time alikuja ilikuwa when, hata sikumbuki.
Okay.
Yeah.
What's your greatest fear?
My greatest fear,
Unaogopa nini sana?
just to let down Talisha. I guess that is my greatest fear.
Okay.
Yeah.
Okay. Maneno yako ya mwisho kwa mzazi yoyote anayekusikiliza kipindi hiki, be it a man or a woman.
Yeah, maneno yangu ya mwisho kwa any parent, yeah. So as for me, take a responsibility, yeah. Be that mother figure or that father figure to that child in case you are a single parent, yeah. Don't give up because hakuna kitu iko pale permanently, like hii ni shida tu imekuja tu pale, yeah. Sometimes blessings hukuja hivyo, sometimes God, Mungu work in reckless ways, no? Anatumianga njia mingi sana kuonyesha we huko ndo unafaa ufanye hii, kitu unafaa ufanye, yeah. And then also usikate tamaa, like usikate tamaa because we shida ziko sahii, maisha imekuwa ngumu kidogo, lakini usikate tamaa. Always pray to God, because when you pray to God at the end of the yani hapo mwisho kwa any dark tunnel kuna kuanga na light at the end of it, yeah. So usikate tamaa, at the end of the day kila kitu kitakuwa poa tu. That is maybe anything, hiyo ndio naweza tu ambia, yeah.
Okay. Thank you very much, Faustine, na kila la heri kwa kumlea na kumkuza mtoto wako kipindi hiki.
Asante. Yeah.
Yeah, Mungu nakutangulie.
Asante.
Okay. Kabla